Ni mwandishi wa habari, nafanya kazi Crown Media pamoja na DW Kiswahili, lakini pia ni podcaster. Na katika uandishi wangu wa habari nimejikita katika kuandika habari za ukatili wa kijinsia mtandaoni na haki za kidigitali. Lakini pia ni mkufunzi na nafundisha waandishi wa habari namna bora ya kuandika habari zinazohusiana na haki za kidijitali na ukatili wa kijinsia mtandaoni, lakini pia nafundisha makundi mbalimbali namna ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii na majukwaa ya kidijitali. Kwanza kilichonivutia kuingia kwenye tasnia ya uandishi wa habari ni kuwaona wanahabari hasa wale wa zamani. Nilikuwa tunapenda, mimi nilikuwa namtazama sana marehemu Rehema Mwakangale. Nilikuwa napenda vile anavyosoma habari, kwa hiyo nikawa navutiwa, natamani kuwa kama yeye. Kwanza naweza kusema mimi Nukta Africa walikuwa wakombozi wakubwa wa career yangu, kwa sababu nilikuwa mchanga na nimefanya mafunzo ya uthibitishaji habari na uandishi wa habari za nishati jadidifu nikiwa mwaka wa pili, na ndio yalikuwa mafunzo yangu ya kwanza labda ya muda mrefu. Nilikuwa napata mafunzo mengine labda ya wiki, siku 5, lakini mafunzo ya Nukta yalikuwa yanaenda miezi 6. Kilichonivutia ni kwamba nilikuwa unajua unavokuwa unajua unataka nini, unatafuta ujuzi. Kwa hiyo napita zangu mtandaoni nikakuta link kwamba kuna mafunzo ya uandishi wa habari kuhusiana na uandishi wa habari za nishati safi, nishati jadidifu na kuthibitisha habari na nini. Kwa nikaona kama hii package ni kubwa, ngoja ni apply. Kikweli nilikuwa na apply, lakini najiambia nikipata nitashukuru Mungu, lakini huenda nikakosa kwa sababu mimi nilikuwa mwanafunzi. Kwa hiyo nikasema kwamba kiukweli natamani sana kupata huu ujuzi na nijue kuthibitisha habari ni nini, kwa sababu nilikuwa na hamu, sijawahi kusikia kuthibitisha habari, sijawahi kusikia mambo ya kuhakiki habari, fact checking na nini. Kwa hiyo nikaona kumbe kuna hivi vitu vingi na labda darasani bado hatujafikia, nadhani inaweza kuwa chance nzuri ya kujifunza. Kwa hiyo basi nikaomba. Kwa nadhani naweza kusema kwamba hii ilikuwa kama golden chance kwangu mimi katika umri ule na nikiwa mwanafunzi. Ndio, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina vyombo vya habari. Kuna Mlimani TV, kuna Mlimani Radio, kuna gazeti la The Hill Observer. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya sana TV na nilikuwa naendesha kipindi cha asubuhi kinaitwa Mlimani Leo Asubuhi, nilikuwa nikifanya kipindi cha weekend cha Afrika Yetu. Kwa hiyo yale mafunzo nilikuwa nikipata pale, na ilikuwa kwamba baada ya pale kila mtu afanye habari kama zisizopungua kama 5. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa nafanya kwenye vyombo vya habari vya chuo, hata baada ya kuandika zile habari niliweza kuchapisha kwenye TV na redio ya chuo. Kwa kweli yale mafunzo yalikuwa na vitu vingi, lakini kitu kikubwa ambacho mimi niliondoka nacho ni data journalism na uthibitishaji wa habari. Na nadhani yale mafunzo kwangu mimi niliyapata kwa wakati mwafaka, kwa sababu kama unakumbuka ilikuwa ndo msimu ambao corona inaingia. Kwa hiyo na kipindi cha corona kulikuwa na habari nyingi sana za uzushi, na kwenye yale mafunzo kulikuwa na kipengele cha uthibitishaji habari. Kwa hiyo ni knowledge ambayo nadhani niliipata katika wakati sahihi sana, kujua habari feki na habari sahihi mtandaoni. Lakini upande wa data, yani huo ndo msingi ambao umenijenga mimi. Nukta sasa hivi pamekuwa kama nyumbani, kwa sababu sikuishia pale kwenye mafunzo, nilikuwa nikienda mara nyingi, hata wakitangaza mafunzo ya mtandaoni naomba na recommend kwa watu wengine, kwa sababu nilikuwa naona umuhimu wa yale mafunzo ambayo walikuwa wanatoa. Kwa hiyo hata saa hizi mwenyewe nikiandika tu habari zangu, yani nakumbuka bado ile reflection ya 2019, nawaza kama kuna data lazima niweke, kama kuna habari za uzushi lazima nithibitishe, kama kuna habari ambayo sina uhakika nazo lazima niangalie, nithibitishe, niangalie ina ukweli gani, nipitie vyombo vingi, nipitie source nyingine nyingi zaidi. Kwa hiyo na sasa hivi teknolojia imekuwa, kila mtu anaweza kuandika anachokitaka, anaweza kusema anachokitaka, hasa kwenye majukwaa ya kidigitali. Blue tick saizi tunanunua, sio tena kitu ambacho unaweza kusema hii ni akaunti ambayo ni official. Kwa hiyo yale mafunzo kiukweli, knowledge ambayo naishi nayo na nadhani nitaishi nayo mpaka nakufa, Naachana na uandishi wa habari, ni kuthibitisha habari na umuhimu wa data ama takwimu wakati naandika habari zangu. Kwanza naweza kusema niliyapenda sana yale mafunzo kutokana na uzoefu. Mimi nilikuwa mdogo, kwa hiyo niligeuka kama kivutio cha darasa. Kila mtu ananiuliza, wewe umeombaje haya mafunzo? Yaani nikawa kama last born. Lakini pamoja na udogo wangu nilikuwa active sana darasani. Nimetweet, mimi nilikuwa napenda mitandao kiukweli, nadhani ndio maana hata sasa hivi nimejikita kwenye habari hizo. Nimetweet, nimefanyaje. Nakumbuka Nukta mlikuwa mnagawa bracelet kama zawadi. Ile bracelet mpaka leo ninayo, imeandikwa REGF, Renewable Energy Journalism Fellowship. Niko nayo mpaka leo. Nilipata mbili nadhani. Kwa hiyo naweza kusema ulikuwa ni uzoefu wa kipekee sana, kwa sababu kwanza kila mtu alikuwa ana interest, anapenda kuongea na mimi. Watu walikuwa very welcoming, kila mtu alikuwa interested kujua kwamba imekuwaje, wewe ni mwanafunzi, umeomba haya mafunzo, ulipataje? Maana kulikuwa kuna kujieleza, fomu ilikuwa ndefu kiukweli, mpaka una picha habari, utaandika habari gani na nini, ama kuna mtu alikujazia. Anasema hapana, nilijaza mwenyewe. Kwa hiyo nadhani ulikuwa ni uzoefu mkubwa, lakini experience nyingine ambayo nadhani siwezi kuisahau, tumeenda Dodoma, tumetembea kule Kiteto. Ni sehemu ambayo sidhani kama ningewahi kufika kama sio mafunzo ya Nukta. Lakini kwenda Arusha pia kufanya zile story, kutembelea vyanzo mbalimbali vya umeme kama wa biogas, sijui umeme wa upepo, vyanzo mbalimbali vya nishati ambazo ni safi. Ulikuwa ni uzoefu ambao unaweza kusema ulikuwa ni mkubwa na usiosahaulika, kwa sababu mimi mpaka leo nikiulizwa kwamba ukitoa mambo, kwa sababu watu wengi wamenifahamu labda kuanzia 2021, ukitoa mambo ya jinsia na mambo ya teknolojia, Imani ulikuwa unaweza kufanya kitu gani? Kwa hiyo natumia bado zile story ambazo nilifanya kipindi cha fellowship kuwaonesha kwamba mimi nimewahi kufanya habari za nishati safi ambazo zinaingiliana moja kwa moja na utunzaji wa mazingira, mambo ya climate change. Kwa hiyo naweza kusema kwamba uzoefu ulikuwa ni mzuri sana. Mimi nilipata experience kubwa, kutembea maeneo ambayo sikuwaza, kukutana na watu wakubwa kwenye tasnia, kubadilishana mawazo. Nadhani ni chance ambayo ilikuwa ya kipekee sana. Mchango wake ni mkubwa. Mchango wake ni mkubwa sana. Kama nilivyojitambulisha awali, mimi pia ni mkufunzi. Kuna knowledge nyingi tu bado nazitumia ambazo mimi nilizipata kutoka Nukta. Na hata kuna muda nikikwama mambo ya data narudi tena nyumbani Nukta, nauliza. Kwa hiyo natumia mafunzo ambayo nilijifunza kutoka Nukta pia kusisitiza waandishi wa habari kuhakikisha habari kama ni za ukweli, kuandika habari kwa kuweka takwimu, lakini kuzingatia misingi ya uandishi wa habari, lakini kubwa zaidi mpangilio wa makala, ile sanaa ya kusimulia habari. Kwa sababu nakumbuka waandishi pale tulikuwa wa magazeti, wa redio, wa TV, na Nukta waliweza kutuelezea kila namna sanaa ya kusimulia habari ama kimombo wanasema art of storytelling. Kiukweli ile kitu nadhani inaishi nami mpaka leo. Yaani nikisimulia habari nahakikisha kwamba inakuwa na ladha fulani. Kwa hiyo naweza kusema yale mafunzo yalinijengea msingi mkubwa sana mpaka leo, na naweza kusema ni ujuzi ambao nimeupata mara moja, lakini naishi nao maisha yote, sio tu kwenye kazi yangu, lakini hata katika kupeleka hii ujuzi kwa watu wengine, bado natumia ile knowledge ambayo nilijifunza kwenye mafunzo ya Nukta. Unajua kwenye mafunzo kama yale ya Nukta ya muda mrefu, hakuna kwamba mafunzo sio kwamba yamejikita kwenye uongozi, lakini wanasema kwamba kujifunza sio lazima. Unajua kuna kujifunza kwa kusikia, kujifunza kwa kuona, na kuna kule kujifunza kwa kuambiwa kwamba yani kabisa sasa hapa kwa kwenye mafunzo. Kwa hiyo mafunzo hayakuwa yanahusu uongozi, lakini unajua tulikuwa tunapangiwa makundi, labda fanyeni kazi hivi. Mara nyingi mimi ndo nilikuwa naambiwa nenda ka present, kafanye hivi, kafanye hivi, kafanye hivi. Wananituma kama mdogo, lakini nilikuwa nafurahi napata ujuzi. Lakini unakuta kuongoza mijadala na vitu kama hivyo. Tulitakiwa pia kwenda kufanya story sisi wenyewe. Unajua hata kujiongoza mwenyewe pia tu ni uongozi.
Nimetoka Dar es Salaam, nimekwenda Arusha mwenyewe. Watakwambia tu kwamba labda tunakupa namba ya mtu fulani, nenda, utafika, utamkuta, utafanya hivyo. Kwa hiyo naweza kusema kwa namna moja ama nyingine, ni mafunzo ambayo pia yaliniongezea ile knowledge, lakini kujifunza kutoka kwa wakufunzi akina Daniel, akina Nuzlack, Rogers kipindi kile alikuwa, kujifunza hata wao wanavyotumobilize, wanavyo deal na kila mmoja mmoja. Unajua darasani sio wote mnaweza kuwa tu mmenyooka, kurudisha ile mood ya darasa. Wanajua hapa saizi hawa watu wamechoka, wanahitaji energizer, wanahitaji nini. Ni vitu ambavyo nilikuwa na observe na vimenijenga kwa namna moja ama nyingine katika safari yangu ya uongozi na uandishi wa habari. Yeah, mimi nafanya podcast inaitwa Dig It with Imani na ni initiative yangu mwenyewe. Lakini kama nilivyosema hapo awali, kitu ambacho kinaishi na kitaishi na mimi maisha yote ni data na uthibitishaji habari. Na mimi na deal zaidi na masuala ya usalama mtandaoni, usawa wa mtandaoni, haki za kidijitali, na huko ndiko ambako habari feki ziko nyingi sana. Kwa hiyo hata wakati naanza hii podcast, moja ya kitu ambacho nazungumzia ni namna ambavyo hizi habari za uzushi zinaweza zikatweza utu wa mtu, ukatili wa mtandaoni unavyoweza kusababisha mtu akapoteza kujiamini, akapoteza imani yake kwa watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ile training ya Nukta ilinisaidia sana pia kunipa mwanga. Sikujua wakati naipata ile kwamba nitakuja kuwa na podcast miaka ijayo, lakini wakati nimeanza podcast nilikuwa na reflect kwamba hiki kitu nilijifunza kutoka Nukta. Kwenye podcast yangu pia mimi nafanya makala mara nyingi na lazima niweke component ya data kama ambavyo nilifundishwa na Nukta, lakini pia lazima niweke ile sanaa ya kusimulia story kama ambavyo nilifundishwa na Nukta. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ama kiwango kikubwa, msingi pia wa uweredi wangu na ujuzi wangu, watu wengi wananiambia Imani, unafanya vizuri, una sauti nzuri, unafanya nini, lakini hata kama una sauti nzuri ila mpangilio wa story yangu ni mbaya, sidhani kama watu wangependa. Na niseme tu kwamba hii yote msingi wake ulianzia kwenye mafunzo ya Nukta, kujua kwamba habari ili mtu aisikilize inatakiwa kuwaje, makala ili mtu aisikilize inatakiwa kuwaje, msingi wake unatakiwa kuwa vipi. Kwa hiyo imenisaidia sana kunikuza mimi, lakini pia kukuza podcast yangu ya Dig It with Imani. Na watu wengi wakisikiliza wanasema kwamba yani tunahisi kwamba tunaelimika, tunaburudika, tunapata tunaweza kujihusianisha na sisi kutokana tu na namna ambavyo unakuwa unaziandaa makala zako ama unaendesha mijadala yako na watu wengine. Kwanza niseme kwamba kabla sijawashauri Nukta, nipende tu ku acknowledge kiukweli mnafanya kazi nzuri sana, mmetusaidia waandishi wa habari wengi kutuamsha usingizini, hata wale ambao walikuwa kwenye tasnia. Mimi nakumbuka wakati tunafanya yale mafunzo, watu wengi walikuwa wanasema tuishasahau mambo ya data, mambo ya kuthibitisha habari ndio yanakuja sasa hivi, kwa sababu nakumbuka kipindi kile ndio teknolojia inakuwa kwa kasi zaidi tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana naweza kusema Nukta imesaidia waandishi wa habari wengi kutambua umuhimu wao na kutimiza wajibu wao, kwa sababu mafunzo yao ni kama kengele fulani, umeamshwa kama ulijisahau, unajua kabisa kumbe hiki kitu sifanyi, natakiwa kufanya. Lakini pia imesaidia kutujenga kama sisi waandishi wa habari ambao tulikutwa vyuoni, ndio vilikuwa vitu vipya, lakini ni kama mliokuwa jahazi mapema. Huenda nisingepata hayo mafunzo, ningekuwa kama waandishi wengine baadhi ambao labda kazi zao ndio hivyo, umeandika tu, tunakuwa sehemu ya kusambaza habari ambazo ni za uzushi na nini, lakini ile alamu ya Nukta kwamba kila muda naangalia, lazima hii habari niisome mara mbili mara tatu, nipitie platform kadhaa. Kwa hiyo mmesaidia sio tu waandishi wa habari, lakini tasnia nzima kwa ujumla na wadau wake wengi tu. Kitu ambacho naweza kusema kwenye kuboresha katika mafunzo ambayo mnatoa, nadhani tunahitaji kufanya follow up mara kwa mara. Kama mmetoa mafunzo labda ya data ama ya uthibitishaji habari, kujua kwamba tulionufaika na yale mafunzo tunaendeleaje, tuna apply zile knowledge kwa kiwango gani, je, tunaandika stories kwa kiwango gani? So follow up ya mafunzo ni muhimu sana, kwa sababu inakuwa inasaidia pia kureflect na Wanufaika kujua kwamba wapi tumekwama, lakini pia nadhani inaweza kuwasaidia hata nyinyi Nukta kujua mnavyoandaa mitaala yenu inakuwaje, kwa sababu unajua saizi mmeadvance tofauti na 2019, saizi mna kozi nyingi zaidi, lakini pia mnafikia watu hata kwa njia ya mtandao, kwa hiyo mnafikia watu wengi wengi zaidi. Lakini kingine mwafikie waandishi wa habari wengi, kwa sababu bila kupepesa macho ni kwamba tasnia yetu ina changamoto nyingi sana sasa hivi, hasa katika upande huu wa sasa hivi tuliopo, kwamba teknolojia imekuja na athari nyingi nyingi sana ambazo kama hatutapatiwa mafunzo ambayo yanatusaidia kuendana na kasi ya teknolojia, tunaweza tukaona labda hii tasnia inakufa, kumbe sivyo. Kwa hiyo kama kasi ya mafunzo ikiongezeka na idadi ya wanufaika ikaongezeka, nadhani itatusaidia sana. Kingine nadhani tungekuwa kama na ile alumni kama ni group ama ni nini, lakini platform ambayo tunaweza kukutana pamoja kujua hata kushare mawazo, kwa sababu unaona kama mimi nilianza kama trainee, saa hizi pia na mimi ni mkufunzi, tunaweza kushare knowledge mbalimbali kwa sababu kila mtu sasa hivi amekuwa na expertise yake. Kwa hiyo nadhani kwa namna moja ama nyingine hata nyie kazi inaweza kuwa inapungua, badala ya kuorganize mafunzo mara nyingi kwa nyinyi, hata sisi wenyewe tunaweza kuwa kama tunafundishana, tunaelekezana katika nyanja moja ama nyingine, na kwa kuwa wengi tunakuwa tuko field, kwa hiyo inakuwa pia ni rahisi kushare zile changamoto na kila mmoja akashare namna ambavyo wanatatua. Kwa kila mtu anaangalia namna hii huyu anavyotatua, labda pia inaweza ikafaa kwangu na nini. Kwa nadhani platform ya alumni itasaidia sana pia kukuza elimu, kukuza na ile ecosystem ya kuelimishana wenyewe kwa wenyewe. Nadhani msingi wa uandishi wa habari ni elimu. Elimu sio kwamba lazima uende darasani. Hii tasnia yetu kujifunza hakuishi, na ukichagua kukufundisha nadhani ndio linakuwa anguko lako kubwa. Kwa hiyo nachoweza kuambia waandishi wa habari wenzangu, tusichoke kujifunza, tusichoke kuwekeza kwa ajili ya sisi wenyewe. Wazungu wanasema invest on yourself, kwa sababu kitu pekee ambacho kinaweza kututoa hapa tulipo ni knowledge. Teknolojia inakuwa sana haraka mno kiasi kwamba ni ngumu kutabiri tasnia yetu itakuwa wapi labda miaka 20 ama 50 ijayo, kwa sababu vitu vinaibuka kila siku. Saizi kuna akili mnemba, kuna nini, vitu kibao. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana sana, kama hujapata mafunzo kutoka Nukta, basi walau unaweza kuingia Kozika. Nukta wana platform yao ya online, ukajifunza mwenyewe, ukatafuta knowledge popote pale, kujua kwamba dunia iko wapi, naendaje na mabadiliko ya teknolojia yananiathiri vipi, athari ziko chanya na hasi. Kwa hiyo ukiangalia zile hasi ukazichukulia kama fursa, zinaweza kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza kusema swala la kujifunza nadhani linatakiwa kuwa nguzo kwetu. Sio tu lazima mafunzo yatolewe na taasisi fulani, lakini ni muhimu pia kwa mwandishi mwenyewe kujitafakari, labda nimekaa muda gani sijapata mafunzo yoyote, sijajielimisha kwa namna moja ama nyingine, na baadaye ukachukua hatua, kwa sababu tasnia yetu inakuwa kila uchwao, vitu vipya vinaibuka kila uchwao. Baadaye unaweza kukuta kama saizi reality iliyopo ni kwamba unaweza kukuta comedian ana chance kubwa ya ajira kwenye chombo cha habari kuliko wewe mwandishi wa habari ambaye umesomea. Sio kwamba hatujui, lakini kwa sababu hatutaki kujielimisha kuendana na maendeleo ya teknolojia, kiasi kwamba unakuta kwamba sasa hivi watu wanadili na impression tu, angalie wewe umetangaza na sauti nzuri, umefanya nini, anaangalia hii video imekwenda viral kiasi gani. Kwa hiyo mafunzo pia yanatusaidia kututofautisha sisi na comedian, kwamba sisi hata kama tunafanya hiyo content creation, lakini kwa kitaaluma in a very professional way, tofauti na yule comedian ambaye anachekesha kiasi kwamba mtu anaweza kaona, ah, kumbe sawa huyu anachekesha, lakini hii ni content ya uandishi wa habari na hapa naweza nikapata taarifa fulani. Jamani, mimi ni mwandishi wa habari mpaka nakufa. Once ni mwandishi wa habari, ni mwandishi wa habari kwa maisha, lakini naweza kusema kwamba labda nafikiria kuto kukaa mbele ya kamera ama kuto kukaa mbele ya mic. Nadhani nimepata interest kubwa zaidi katika kufanya kazi kwenye maendeleo ya tasnia ya habari na vyombo vya habari, kwa maana ya media development. Nimepata interest kubwa sana katika kujengea ujuzi ama kujengea uwezo waandishi wengine na hata wanafunzi wa uandishi wa habari. Kwa hiyo nadhani hiyo ni sehemu ambayo naitazama kwa jicho la tatu na la kipekee sana, na ambayo naona kwamba naweza nikaleta mabadiliko makubwa zaidi, na ndio maana sasa hivi Najila, najitafuna, nahakikisha nafanya kazi sana, nafanya kazi nyingi za kitasnia. Unajua ukikaa pale mwalimu unasema bwana fanya, ni kama mzazi ukikaa naye nyumbani anakuambia mimi nilikuwa napata 100, ukamwambia mama niletee mtihani wako, anakuambia sina bwana, ulichomeka. Ni tofauti na sasa nikimwambia mtu bwana habari hii lazima uwe na art kwenye story yako, lazima kuwe na data kwenye story yako, lazima uwe umesimulia vizuri, alafu nikamuonesha this is the work ambayo nilifanya labda miaka 10 iliyopita ama miaka 15 iliyopita. Nadhani ni kitu ambacho kinaongeza credit kubwa zaidi, hata unayemfundisha anakusikiliza zaidi na anakuamini kwa sababu anajua ulikuwa pale alipo yeye, na anaweza kuona kwamba akakutazama kama kioo kwamba labda naweza nikafika kama pale ama naweza nikafanya zaidi ya vile ambavyo amefanya yeye. Kwa hiyo kiukweli kwenye upande huu wa media development na utazama sana kwa jicho la kipekee, na ninatamani zaidi kuhamia huko kiukweli miaka michache ijayo.